Hii nyumba iko juu ya mto. Hii nyumba iko juu ya mto. Hii nyumba iko juu. Angalia uchafu yote ndio imekwama hapa kwa sababu wamezuia maji isipite. Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Tuko Parklands. Kumekuwa na floods in Parklands na hii shida yote imeletwa kwa sababu developers wenye manyumba time ya City Council walijenga juu ya mto. Kama hii nyumba imejengwa juu ya mto, maji yote ndio hii, na zile zingine zote First Avenue kote wamejenga juu ya mto. So ombi letu ni kwamba wenye hizi manyumba, kwa sababu zimekuwa earmarked for demolition so that they can give way for the water to pass. They demolish and move away 30 meters on both sides. That's the only way we can solve the problem of floods within Parklands and also in other parts of the city. Because all this is waste from the rivers. Hii yote ni ile uchafu imetoka kwenye mito zetu, na yote ni kwa sababu wamejenga juu ya mto, maji ikijaa, kwa sababu hiyo drainage saizi ni ndogo. Most of the ground is covered by concrete, na maji lazima itafute vile itapenya ingie kwa mchanga ama itafute way, and it gets its way to this Kibagare River, Kibagare. And once the river, the water volumes is high, it backflows. Na hiyo backflow ndio hiyo iko hapa, imejaa hapa kwa hii boma yao. Mkiona huku wote, hii yote ni uchafu ambayo wamejenga juu ya mto. So we shall issue them notices na pia we shall communicate to Water Resource Authority to come and assess so that they give us direction on which houses to demolish so that we give way for the river. We have to do this work, and whatever it takes to repossess the river so that there is no floods, we have to do it.
River.
You see this?
Ile ni nyumba ya Waringo.
Hii ndio hiyo mto inaenda huko chini.
This is Kibagare River.
Tell me this is not a river.
It's a river. Hii ni mto.
Eh? Ndio, this is the Kibagare River. It's the one flowing mpaka huko chini.
Eh, kuna the next gate.
Eh, kuna mahali huko juu tunaenda the next gate.
The next.
Sasa unaona kama huyu,
Pale sasa ni kwa Leo Arimbo. Hiyo nyumba na ile ingine.
unaona huyu sasa kitu amefanya.
Unajua hii inaenda na wewe.
Hii ukianguka hapa inapeleka wewe.
Inakubeba. Uone hiyo pressure?
Hiyo pressure iko juu.
Ni too much, hii inakubeba. Ziko juu ya mto. Hapa chini ni mto. And the complaints we are receiving from Parklands have been created by the residents of Parklands, especially the drainage system, because they're the ones who have constructed on the river. And this happened a long time ago, even before we came into office, during the Kanjo, the town council time. And we shall engage the Water Resource Authority team to come and also help us identify so that we repossess the river. And this is the only way we can solve the problem of drainage system in Parklands. Hii nyumba iko juu ya mto. Hii nyumba iko juu ya mto. Hii nyumba iko juu ya mto. Ukiangalia zina flood. This is the river Kibagare. This is Parklands. Ukiangalia uchafu yote ndio imekwama hapa kwa sababu wamezuia maji isipite. Na maji ikipita huwa inabeba uchafu along the way, ile inatoka kwa zile illegal dumpings, ziko along the road reserves. Uchafu yote ndio ile ingine imejaa pale. Ndio ile imebebwa na maji hadi huko. So tuta engage Water Resource Authority to mark out, to mark for us, we identify those buildings, watupatie go ahead so that we demolish all of them. We are going to repossess all the houses ambazo ziko juu ya river. We are going to demolish them so that we repossess the river. River Kibagare has been blocked, especially in Parklands, by the residents ambao wamejenga juu ya mto. So we are going to take action. Whatever it takes to stop floods in Parklands, we have to do it. And also in the other parts of Nairobi, we really have to do it.